Kodi ya majengo inatozwa kwa mwenye nyumba, lakini tunatambua ukweli kwamba katika baadhi ya nyumba wapo wapangaji. Sasa nyumba ikiwa na mpangaji na ni nyumba moja na ina luku moja, basi mpangaji na mwenye nyumba watakubaliana namna watakavyolipana, kwa sababu kama unapanga nyumba na ina luku moja, hiyo nyumba maana yake ni kwamba luku ndio itatumika kulipa kodi ya majengo kila mwezi mara moja anapolipa umeme, anaponunua umeme. Sasa baadhi ya wapangishaji anaweza kawa na mkataba unaosema kwamba kodi yako ya pango itajumuisha kodi ya majengo, au anaweza akamrejeshea kutegemea na kukubaliana. Kwa hiyo ni swala la makubaliano kati ya mpangaji na mpangishaji. Lakini pale ambapo nyumba ina luku zaidi ya moja, basi mwenye nyumba inabidi achukue jukumu la kuainisha luku ipi ambayo itatozwa kodi ya majengo kila mwezi, kwa sababu haziwezi kutozwa zote. Inabidi moja katika hizo luku ndio itozwe kodi ya majengo, vinginevyo itakuwa si sahihi kutoza kila luku kodi ya majengo.
Na kwa kushirikiana na TANESCO, ninyi mnaikataje? Kidogo tupate ufafanuzi kwa mwananchi.
Kwa utaratibu ambao upo ni kwamba tumeshaka na TANESCO na wataalamu wetu wanaendelea kukaa nao kuhakikisha kwamba kodi hii inakatwa mara moja kila mwezi mtu anaponunua umeme. Kwa nyumba ya kawaida itakuwa ni shilingi 1,000 kwa mwezi, ambao kwa mwaka itakuwa shilingi 12,000 kwa nyumba moja ya kawaida. Lakini kwa nyumba ya ghorofa itakuwa ni shilingi 5,000 kwa kila mwezi mtu anaponunua umeme, ambao kwa mwaka inakuwa shilingi 60,000 kwa sakafu. Kwa maana kwamba kama nyumba ina ghorofa mbili, maana yake ni kwamba itakuwa kila sakafu itakutozwa shilingi 60,000. Kwa maana kwamba ground floor labda na floor ya kwanza itakuwa shilingi 60,000 60,000, ambayo itakuwa 120,000. Kama ni sakafu tano, 60 mara 5. Kwa hiyo itakuwa ndio bei ya kodi ya majengo kwa ghorofa. Lakini hilo linahusu magorofa katika majiji na manispaa. Kama ghorofa liko katika wilaya, kwenye mji, katika wilaya na miji midogo, basi zile zitatozwa kwa ghorofa zima itatozwa 60,000 kwa mwaka bila kujali kwamba ina sakafu ngapi, kwa sababu ndio tofauti ambayo tumeiweka.
Na mnatumia mbinu gani kutambua kwamba hili ni ghorofa na hii ni nyumba ya kawaida?
Bahati nzuri hapa kilichobadilika ni utaratibu wa kutoza. Taarifa hizi tulikuwa nazo tayari, kwa sababu watu walikuwa wanalipa kodi za majengo kwa kutumia simu zao na kulipa kwenye benki. Kwa hiyo taarifa zipo. Kilichobaki tu labda ni zitahakikiwa vizuri na mameneja wetu wa mikoa na wa wilaya na pamoja na TANESCO, kwa sababu wameshapelekwa taarifa, mameneja wa TRA kwa mikoa na wilaya na mameneja wa TANESCO mikoa yote na wilaya, kuzihakiki nyumba hizo na kuhakikisha kwamba mita zinazotozwa zinatozwa kwa usahihi na zinakuwa programmed kwa usahihi.
Nadhani ni wakati sahihi kwa sababu kuna baadhi ya wananchi ni jambo fulani ambalo linaonekana kama bado halijaeleweka vizuri kwa wananchi.
Bahati nzuri tunapozungumza hivi tunawaelewesha wananchi, na niwashukuru Azam TV kwa kunikaribisha, kwa sababu tunapozungumza nao na nyinyi sasa hivi na wananchi nadhani wanapata kuelewa zaidi, na pia kama unavyoona tumetoa kwenye magazeti na tunaendelea kuelimisha wananchi kwa njia mbalimbali, hata mitandao ya kijamii tumeendelea kuelimisha wananchi. Na lakini bahati nzuri ni kwamba ili jambo lina faida sana. Lina faida kwa sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao tunakusanya kodi kwa niaba ya serikali, lakini pia kwa upande wa walipa kodi au wamiliki wa majengo. Kwa sababu gani? Moja, inaondoa usumbufu wa kusukumana, wa kukimbizana, kwa sababu wewe unapolipa tu umeme ile nakatwa, hakuna tena kuhangaika utafute namna ya kulipa kama ulivyokuwa unafanya zamani, ulipe kwenye simu, uulizie namna ya kulipa, utafute control number, usumbufu haupo. Kwa hiyo sisi itakuwa inaleta ufanisi zaidi kwetu, lakini pia kwa mwananchi ambaye anamiliki jengo, basi yale maumivu hayapati moja kwa moja na usumbufu haupati wa kuweza kuhangaika kutafuta namna ya kulipa. Kwa hiyo inaleta ufanisi mkubwa sana ambao ni faida kwa pande zote mbili.